Jina langu naitwa Abdallah Khatib Hamad, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya PDS ambayo inapatikana Jendele, Chwaka katika mkoa wa Kusini Unguja, yani wilaya ya Kati. Lengo na madhumuni la siku ya leo ni kuadhimisha sherehe za watu wenye kujitolea, yani volunteers, ambapo tulikuwa na kambi ya siku mbili, kambi ambayo ina lengo la kuwafanya vijana waweze kujitolea kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo katika kipindi cha wiki mbili, ambacho sio tu watu ambao wamejitolea walitoka Zanzibar, lakini wengine walitoka Kenya, walitoka Ufaransa, walitoka Spain pamoja na UK. Kwa hiyo walikaa kwa muda wa wiki mbili kwa lengo la kuweza kujitolea kwenye shughuli tofauti za kijamii ikiwemo masuala ya mazingira. Tulikuwa tumefanya mambo ya waste management, yani tulikuwa tukusanya takataka hasa za plastic, alafu tukawa twazisarifu ili kuwa kitu chingine, hususan kwenye masuala ya bustani, yani garden. Lakini pia walipata nafasi ya kuweza kujitolea kwenye ujenzi wa uwanja wa mpira wa soka la mtaani, yani street soccer. Tumeoda vifaa kutoka China na kwa kuwa vifaa havijafika, tulianza na base ya huo uwanja wa mpira kwa ajili ya kucheza soka la mtaani, yani street soccer, ambao ni moja ya kipaumbele cha. Kuna shida? Kuna shida sio? Au niendelee? Wetu walikaa kwa muda wa wiki mbili na vijana wanatoka sehemu tofauti ikiwemo Zanzibar, Kenya, UK, Ufaransa pamoja na Spain. Na kama ni sehemu ya kubadilishana uzoefu, vijana wa hapa Zanzibar pamoja na nchi nyingine tulijumuika pamoja kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, kwa mfano masuala ya mazingira, hasa kwenye mambo ya usarifu wa takataka, yani waste management. Tuliweza kuzifanya chupa za plastiki ziweze kutumika tena kwenye masuala ya shambani, na wageni wetu pamoja na Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla washirikiana kutengeneza mawazo tofauti ya kuweza kupamba sehemu yetu kwa masuala hayo ya bustani, yani garden. Lakini pia walipata nafasi ya kujenga kiwanja cha mpira ambacho kwa hatua za mwanzo walianza ile base ambayo ndio zege la mwanzo, huku tukisubiria materials ambayo tumeoda kutoka China ili kiwanja chetu cha soka la mtaani kiweze kukamilishwa. Kwa hiyo shughuli yetu ya leo tumefanya kama ni sehemu ya shukurani kwa taasisi. Tulimwalika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja kuja kuwatunuku vyeti pamoja na zawadi mbalimbali watu ambao walijitolea kwenye kipindi hichi cha wiki mbili, sio tu wale wa ndani ya nchi lakini nje ya nchi. Na alhamdulillah sisi kama tukiwa sehemu ya taasisi tumefurahi, malengo yamefikiwa. Wiki mbili zilikuwa kama mwaka kutokana na shughuli ambazo zimefanywa, lakini waliojitolea pia wamefurahi. Wito wangu ni kwamba kila mwezi tutakuwa tunatangaza kambi ya wiki mbili, tutakuwa tuna wageni kutoka nchi tofauti pamoja na wenyeji, na tutaendelea kuwahusisha kwenye masuala tofauti. Bahati nzuri tunakuwa tuwapa mafunzo mbalimbali wakija. Kwa hiyo kuna watu ambao vijana wetu hapa Zanzibar wamegraduate kwenye masuala tofauti hayo ya kijamii, na inshallah soon tutatangaza kambi nyingine. Wale ambao wamemaliza chuo ambao wanahisi kwamba wanataka kujitolea kwenye masuala tofauti ya kijamii na kupata uzoefu na kupata kubadilishana mawazo na wageni wetu, basi tukitangaza wasijiweke nyuma. Kuomba ni rahisi sana, ni just wajaza tu Google Form, ukijaza alafu tutaselect. Kila ukiomba mwanzo, maana yake una nafasi ya kutosha. Kwa hiyo usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii ambayo ni PDS Zanzibar. Ukiandika tu PDS Zanzibar either Facebook au Instagram au TikTok, and then utatuandikia tu, tutakupa update lini tutatangaza kambi.
Vipi, what about X au Twitter? Hamna mtandao huo kwa sababu vijana wengi sasa hivi wanafuatilia habari kupitia Twitter.
Twitter tunayo, lakini hatuko active kwenye hiyo Twitter.
Okay.
Lakini kama utashauri tuwe active, basi tunaweza kuwa active.
Na swali lingine ambalo finally, kwa mfano watu tunaita local people ambao watu wa kutoka hapa Chwaka au kutoka hapa Zanzibar wakija kujiunga na masomo ni free of charge, hawalipi kitu chochote?
Ya, kuna hali mbili. Kwa mfano hawa local volunteers ambao wanakuja kusoma masomo tofauti na kupata uzoefu, wao ni free, na wengine tunakuwa tuwa host, tuwapa chakula cha asubuhi, jioni na usiku na gharama zote.
Za kukaa hapa tunakuwa tuwagharamia sisi. Kwa hiyo wale ni free of charge ambao kwa muda wa wiki 2 anakuwa mkuja, kwa hiyo yote anakaribishwa. Lakini kuna baadhi ya kozi ambazo sisi hapa twafanya tusingeweza kuziweka bure moja kwa moja kwa sababu watu hawatachukulia serious, lakini kuna sehemu ndogo ya kuweza kuendesha hasa kwenye hizo kozi zao. Tumeweka chaji ndogo, kwa mfano kozi ya Kiingereza, kozi ya Kifaransa, kozi ya kompyuta ambazo ni za miezi 3. Kwa zile unakuwa uchangia kidogo kama ni sehemu ya kufanya uweko serious, lakini pia kuweza kufanya ile kozi iweze kujiendesha. Lakini hii camp kila mwezi tutakuwa tunatangaza angalau mara moja, basi hiyo itakuwa ni free of charge, mtu anaweza akapata uzoefu mkubwa.
Na swali jingine la mwisho, inakuwaje kwa mfano kama mimi ni content creator, inaitwa YouTube yangu inaitwa Kibaki Videos, nina ujuzi mkubwa wa kufundisha YouTube, YouTube algorithm wa wanafunzi wako, naweza nikavolunteer nikaja nikafundisha mkanipa class?
Tunaweza kukupa class na itakuwa ni jambo jema sana. Watu kama wewe ndio ambao tutawatafuta. Kwa hiyo ukiwa tayari basi tuwasiliane, na inshallah itakuwa ni sehemu kubwa ya zawadi kwetu kama taasisi, kwa sababu lengo letu ni kuwapa mafunzo, na wakati mwingine pengine tuna changamoto ya walimu baadhi ya kozi. Kwa hiyo kama wewe utajitolea kwenye hilo jambo, basi itakuwa ni jambo jema sana.